Ndugu washiriki wa mkutano huu muhimu wa wadau ambao utajadili kwa kina na kupokea maoni juu ya maudhui ya somo la historia ya Tanzania. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania imekamilisha kazi ya kuandaa muhtasari ya somo la historia ya Tanzania itakayotumika katika ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi na sekondari hadi kidato cha sita. Muhtasari hiyo imeandaliwa kwa lugha ya Kiswahili ambayo ndiyo itakuwa ni lugha ya kufundishia somo hilo katika hizo ngazi nilizozitaja. Baada ya kukamilisha kazi hii muhimu, Wizara kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania imeendelea na kazi ya uandishi wa rasimu za vitabu, na hivyo kinachofuata sasa ni kuwashirikisha wadau ili waweze kuchangia na kutupa maoni juu ya utoshelevu wa kile ambacho kimeandaliwa na taasisi yetu, ili tuhakikishe kwamba mada ambazo zitafundishwa na maudhui katika vitabu yataweza kukidhi lengo la kuanzishwa somo la historia ya Tanzania. Kwa hiyo kama kuna historia yoyote muhimu katika nchi yetu ambayo haijaandikwa, tunaenda kuiandika sasa. Lakini pia tunataka kuhakikisha kwamba tunaweka vizuri historia ya watu mashuhuri katika maeneo yao ambao walishiriki katika harakati za ukombozi dhidi ya wavamizi wa kikoloni. Ninawashukuru sana viongozi wa jadi kwa kukubali kutupatia historia ya namna jamii zenu zilivyoshiriki katika kupinga ukoloni na zinavyochangia kuijenga Tanzania. Lakini pia niwashukuru wadau wa elimu ambao wengine wamekuwa wakinitumia maoni kupitia njia ya WhatsApp, lakini pia wengine wamekuwa wakituma kupitia kwa email, na Taasisi ya Elimu Tanzania imeanzisha email maalum kwa ajili ya kupokea maoni. Tutaendelea kupokea na tutafanyia kazi maoni yote ambayo yatatolewa katika kipindi hiki ambacho tunalenga kukamilisha uandishi wa vitabu ambavyo vitatumika kufundisha somo la historia Tanzania. Tumeweka deadline ya kukamilisha uandishi wa vitabu ifikapo tarehe 30 Machi. Kwa hiyo pamoja na kupokea maoni, ni matarajio yangu kwamba Taasisi ya Elimu itahakikisha kwamba vitabu vya historia katika ngazi zote vinakamilika ifikapo tarehe 31 Machi 2021.
Mimi nasema kuangalia upya historia ya Tanzania kwa sababu kuna dhana kwamba hatukuiandika sisi wenyewe hii historia. Sasa imefika muda ambao tuko tayari kuiandaa, kuiandika wenyewe, na kama mlivyosikia waheshimiwa machifu kupitia kwa makamu mwenyekiti wamesema wako tayari na wana taarifa nyingi ambazo zingine zimefichika. Kazi hii ya kuandika vizuri historia ya nchi yetu ni kazi kubwa na imeanza mwezi kama mmoja miwili iliyopita, na tumeona kweli ni kazi kubwa kwa sababu inatakiwa ipate ukweli wa mambo ambayo yalikuwepo hapo zamani. Na vile vile kama nilivyosema, kuiandika vizuri kwa upana wake na kuwa na mwelekeo wa kizalendo, kuiweka sawa kwa kifupi. Ni wakati ambao taifa linapaswa kuwa na wananchi wanaojielewa vizuri ili kujengewa ari na uzalendo wa kulitumikia taifa letu.
State imeandaa mkutano huu ili kupata maoni na mapendekezo kutoka kwa wadau ambayo yatatumika kuboresha rasimu za vitabu vya kiada. Pamoja na mkutano huu, tumeandaa barua pepe ambayo itatumika kwa wadau walioshindwa kuja hapa na wale watakaopenda kuendelea kutoa maoni yao. Barua pepe hiyo ni maoni ya wadau @tie.go.tz, maoni ya wadau @tie.go.tz. Tutaendelea kuitangaza kwa njia mbalimbali ili wadau wengi waipate.
Na sisi machifu tunakuahidi Mheshimiwa Waziri pamoja na mkurugenzi wa taasisi ya elimu kwamba tutawapeni ushirikiano mkubwa na mzuri, tutawapeni historia ya ukweli ambayo hata watoto wetu wakifundishwa wataelewa kabisa kwamba kumbe historia kwa ukisikia ilikuwa si ya kweli, lakini hii ndio historia halisi ya nchi yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba, na tunawapa watarithi historia ya ukweli kabisa.